Maisha ya kuigiza sasa madhara yake ndo kama hayo sasa. Baadaye umefika mahali sasa labda nguvu zimekuishia sasa huko unakochukua. Kwa hiyo sasa hapo inabidi sasa uhalisia ndo uanzie hapo sasa.
Na huna cha kufilisiwa.
Kama huna cha kufilisiwa sana, ni ngumu. Mimi siwezi kukupa deni, huna cha kuja kunilipa baadaye. Lazima nije nikufilisi.
Yaani umechukuliwa mpaka nguo za kuvaa.
Ndo aibu baadaye, ndo tunasema sasa aibu. Kwa hiyo kuna madhara pia ya kuigiza maisha, of course kuna madhara baadaye, kwa sababu kwanza pia unapoteza ule uaminifu. Baadaye mtu wako anakuamini, sababu mtu unapomtimizia kila kitu anatengeneza uaminifu, anakuwa anakuamini. Sasa inapokuja baadaye unashindwa kufanya hivyo, naonekana kumbe mimi naishi na mtu tapeli, unadhalilika sasa. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Na jamii inayozunguka nyuma inajifunza nini
Yaani kwenye
kwenye haya maisha ambayo hayana uhalisia na madhara yamejitokeza? Jamii inajifunza nini kupitia maisha hayo?
of course kuna umuhimu wa mtu kuishi uhalisia wake, kwa sababu kwanza unakuwa huru. Ukishaishi uhalisia wako unakuwa huru, unapunguza zile gharama ambazo hazina sababu yani. Mtu anakuja kukusalimia unaanza kujitutumua kukopa ya nini sasa? Acha aje akusalimie, mpige story. Kesho akija anaweza kuta na kitu, anaweza nilienda siku ile hata chai sikupata, acha niende hata na sukari. Sasa mtu amekuja amekuta kila kitu, kumbe umekopa.
Wewe unaongelea mambo miaka gani wewe?
Kwa hiyo ni bora kuishi maisha ya uhalisia.
Bora tuishi maisha ya uhalisia ili mambo mengine yaende kwa ajili ya kujinusuru wewe binafsi.
Halo.
Good.
Ngosha iko hivyo? Eh?
Hapana.
Unajitangaza umaskini wako
Yaani ikoje?
Hapana.
Ikoje sasa hivi? Mpe mic Ngosha hapa. Ngosha ana point ana.
Hapo ni kujitangazia umaskini.
Kujitangaziaje tena Ngosha?
Yaani huyo mimi nilivyomsikiliza ni kwamba yani unapoenda kukopa kwa ajili ya kumridhisha mtu, yani mmeelewana, yani unajionyesha kwamba ninavyo, kumbe ni maskini,
ili kujenga mahusiano.
ili kujenga mahusiano. Sasa hiyo sio kwangu mimi nilivyoelewa. Sasa hiyo ni kujiangamiza baadaye.
Baadaye wapi?
Yaani kuna wakati unafika lazima utaangamia tu.
Sasa ufanyeje ndugu yangu ili mahusiano
Ili usiangamie.
Sasa ili usiangamie,
Na ninamtaka
ili usiangamie, ni heri mwambie tu kweli kwamba mimi bwana sina,
kwamba sina.
hapo hamna.
nataka mahusiano kwako.
Ngosha, ulishai kupenda?
Ndio,
Alafu mwanamke huyu unayempenda anataka kitu.
ndio, hata paka sasa.
Simu. Nataka simu.
Ikawaje? Anataka simu sasa.
Anataka simu. Nikamwambia sasa sina uwezo, lakini nataka mahusiano kwako.
Akakuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiipata utampa.
Ndio.
Na upo naye?
Na nipo naye. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba kutaka kujionyesha ili akupende, baadaye huyu mtese. Ndio baadaye matokeo unashangaa anakuja kutathmini, tathmini, baadaye anasema kumbe wewe alikuwa ananipotezea muda wangu.
Maisha sana yanabadilika mama. Unamwambia mama maisha yanabadilika. Sasa hivi sina, lakini mwanzo nilikuwa nayo. Sasa hivi sina.
Kwa nini mdanganye?
Si nilikuwa nakutaka.
Kwa nini mdanganye?
Wewe unahisi? Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Wewe huna uwezo wa kumpatia kitu. Lakini una uwezo wa kuzungumza naye kwamba ninayo, yani baadaye. Si kama ulivyosema sasa hivi sina,
Kumshawishi.
Ndio.
lakini baadaye nitakuwa nayo.
Ndio.
Beni ana uwezo wa kumwambia ninayo na amekopa kwa K2 pale, akamchapa pale. Wewe unategemea nini shehe wangu?
Mangamizo baadaye.
Yapi? Je, baadaye na yeye akapata?
Hapana.
Umeachwa ndugu yangu.
Hapana. Hapana. Hapana.
Unatupa wasiwasi.
Hapana.
Sasa mtu ameshaambia yuko naye.
Hapana.
Kwa hiyo tuishi maisha ya uhalisia.
Hapana.
Maisha ya uhalisia hayo kwangu mimi kwa kweli siwezi kuyaunga mkono.
Ya uhalisia.
Unatakiwa udanganye kidogo.
Sio kudanganya, mwambie ukweli.
Si ndio maisha ya uhalisia?
Ndio halisia wenyewe.
Ndio uhalisia wenyewe kama ulivyo.
Mwambie ukweli, mimi sina hiki, nina hiki.
Lakini nahitaji mahusiano na wewe.
Ndio.
Na akikataa na unampenda.
Akikataa?
Kopa ngoja.
Hapana, siwezi kopa. Siwezi kopa kumridhisha.
Watakukimbia sasa.
Lakini upendo na nguvu, mzee.
Ndio.
Upendo na nguvu. Unaweza ukawa huna kitu.
Shindo mauti.
Lakini
ukapambana.
Yani huu mdomo unatengeneza kitu fulani kumshawishi.
Kama pesa hivi.
Kama pesa.
Unatengeneza kama pesa hivi.
Yani ni zaidi ya pesa. Yani ni kama kisu kinakata kitu fulani.
Haya, anataka soda. Anataka soda. Na huku una upendo.
Maneno ni mengi.
Atakula maneno.
Mwingine amalizie hapo.
Okay, na mimi ngoja nijazie hapo. Katika maisha ya sasa hivi kiukweli, ukisema uishi kiuhalisia kabisa unapoteza. Kweupe kabisa. Yaani unapoteza hivi hivi unaona.
Lazima watu wachezee drama.
Na kama upendo una nguvu kama ulivyokuwa unasema hapo kukata kama kisu, Yaani kikubwa auone ule upendo, haijalishi atauona kwa namna gani. Sawa? Ikifika mahali akanielewa, kwa sababu si nimeanza naye vizuri, nimechukua pesa hapa, nimemtoa out siku ya kwanza, vitu kama hivyo kwake ni vipi? Anasema da, huyu jamaa ananielewa kweli kweli. Upendo unajengeka kwake. Anaanza sasa na yeye kuachilia sasa. Akisha kupenda akazama, wewe una shida gani hapo stari?
Ushasimika nguzo.
Ila sasa wewe unaambiwa tu vocha imekata, una maneno ya nini? Toa hela, vocha wasiliane. Kwa ukianza kuzunguka na kusema wewe sina hela na nini, kiukweli hapo unaua mahusiano. Maana upendo unazaliwa, ukishazaliwa unakuwa. Haukui kwa maneno tu, ni maneno yenye vitendo vyake. Ukishakuwa baadaye sasa unakuwa mikononi mwenu wenyewe wawili, whether kuua au kuuacha uendelee kuishi. Kwa katika processes za upendo, kwenye kuzaliwa huko kuna kuanza kuishi kwa kutokuhalisia, ili uzaliwe kwanza huo upendo. Maana mnaanza tu hivi kweli,
Yani kavukavu.
Hebu kama kweli unanipenda, hebu nimepokea simu hapa, sijui nani yangu huko ana shida, hata 20,000 tu ya kumtumia huko.
Naomba ya vocha.
Huna.
Hata vocha una.
Na una maneno.
Kweli?
Maneno nayo. Na mbembele mpe Ngosha hapa
Naona nimekugusa mahali.
Na hakuna mahusiano bila fedha.
Sikia kwambia mzee.
Imani bila matendo.
Imekufa.
Ngoja. Ngoja nimuulize mzee.
Karibu.
Wakati wewe unaanza mahusiano ukiwa kijana.
Ndio. Ndio.
Hivi vitu vilikuwepo?
Vilikuwepo.
Lazima uwe na mawe mzee.
Lazima uwe na kitu fulani.
Lazima. Lazima.
Kuna mtupo wa ulambwi.
Yaani lazima. Huwezi kusema nakupenda hapa anakwambia jamaa nasikia kiu ya soda, naambia kwa kweli uhalisia wangu mimi sina.
Niachwa.
Kesho tena.
Tukiongelea uhalisia sina.
Nitumie tukiongelea uhalisia. Nitumie basi hata vocha basi. Tumie hata basi hata vocha. Kwa kweli naishi uhalisia wangu sina. Hayo mahusiano yatakwenda? Imani bila matendo imekufa. Na upendo bila fedha mahusiano imekufa. Fedha ni jawabu la mambo yote.
Unapanda mlima na baiskeli ambayo ina minyororo.
Unasemaje Ngosha? Kwa hilo unasemaje? Tuendelee na uhalisia?
Nitajibu baadaye.
Mpe Devi hapa.
Nitajibu baadaye kidogo.
Devi karibu.
Asante. Umesema Kuishi maisha ya uhalisia ni msingi mzuri, yani kama ni msingi mzuri au sio msingi mzuri kwa mahusiano ya huko mbeleni.
Yeah.
Mimi nadhani kwenye maisha sio kila mahali unahitaji uishi uhalisia. Maana yake ni kwamba kuna mahali lazima uta divert kidogo, utaishi tofauti na uhalisia ulivyo. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana kama niko na mtu nampenda, anatamani nimtimizie labda vile vitu vyake anavyovitaka, alafu kwa vitu vidogo akaniambia, mfano mzee ametolea mfano hapa, anataka soda. Hivi kweli hata kama mimi uhalisia kweli sina 600, 600 kweli mimi nitashindwa kutafuta? Nitamwambia kiuhalisia kweli mimi sina kweli soda ya 600. Umeona?
Ahuna sasa hiyo kweli una.
Kiuhalisia huna.
Ukiuhalisia una.
Yaani mimi nachomaanisha ni kwamba mimi niko katikati, kwamba kuna mahali kweli itabidi uishi uhalisia.
Yeah.
Kwa maana gani? Mfano anataka gari, siwezi kupata gari. Hapo nitamwambia tu kweli, hapa hamna.
Sawa.
Lakini kuna vitu kweli, mama anaumwa hata 20,000 kweli jamani, 20,000 mama mkwe mtarajiwa.
Vocha.
Umeona? Hapo ni kweli utakuwa hauna, lakini lazima hapo akili ndio itachangamka.
Utatafuta.
Unajua jinsi akili ya mtu inavyopata challenge ndivyo anavyofanyaje, anavyofanya maamuzi zaidi, akili inaendelea kupata mawazo mapya zaidi.
Anafanya maamuzi.
Kwa hiyo mimi nadhani mimi niko katikati, siko upande wowote.
Yeah.
Kwa kumaanisha kwamba kuna wakati itabidi utoke kwenye uhalisia na kuna wakati itabidi ubaki kwenye uhalisia, lakini kwenye vile vitu vya msingi inabidi umueleze kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mambo yanayokuja hapo mbele. Kama unamhitaji kweli, labda yeye anahitaji vitu fulani, unamwambia kabisa hivi vitu hivi hapana, mpaka tufikie hatua fulani ndio utaweza kupata. Yeye akikuelewa hapo utakuwa umejenga msingi mzuri kwamba hata mkifika huko mbele akiwa anahitaji vitu fulani atajua kabisa akiniambia hivi nitamuelewa kweli, kwa sababu kuna vitu alikuwa anatimiza kwangu na kuna vitu alikuwa anaeleza kwa uwazi.
Kwa hiyo Dave, unataka kuniambia kuna level.
Yeah.
Yaani kuna level ya kupeana vitu. Yaani huyu atapewa level, atapewa paka hapa, alafu akifika level fulani tunampa hapa hichi hapa.
Kuna vile vitu unajua vya kuangalia. Mfano nimeongelea mfano anasema mama anaumwa.
Mm.
Kweli ukiangalia mama mkwe kweli anaumwa. Hapo hata kama hauna uhalisia kweli hauna, lakini angalau akili itajiongeza. Lakini ukimwangalia yuko vizuri, lakini anakuambia nitumie 100,000 ya vocha. 100,000 ni ya vocha kweli? 100,000. Kwa hiyo
Kimoja si nakula mwezi mzima.
kwa hapo hivi unawaza unasema kweli hapa hivi sina, lakini angalau kuna hii 30,000 ngapi? Hapo utakuwa unajenga msingi mzuri kwamba atajua kuna wakati ukifika kuna vitu kutokana na hali halisi sitaweza kupata na kuna vitu nitapata. Atakuwa yeye mwenyewe hata na nidhamu ya kuhitaji.
Amekwambia samani kabla ya nani? Amekwambia uhalisia wake kwamba samani na mtoto na anasoma. Akakwambia uhalisia wake. Utafanyaje?
Nasomesha.
Nasomesha.
Yes, ready.
Yaani yeye ana mtoto.
Ndio.
Ana goli moja tayari.
Ni kesha kwamba mimi tayari na mtoto.
Mechi ishaanza. Dakika 50 goli moja.
Kakueleza uhalisia wake.
Wewe umeingia sabu, sawazisha.
Utabaki na uhalisia au angekuficha.
Alafu yeye ameshatoka kaeka beki. Unafanyaje? Anazuia.
Kwa sababu ameueleza uhalisia wake.
Hiyo ni ready.
Alafu na mimi nampenda.
Naona mpenda.
Ndio.
Da, hapo nitafanya maombi.
Maombi, nani akusaidie?
Mungu anisaidie kufanya maamuzi.
Na je akificha uhalisia wake.
Yeye akificha uhalisia wake
Na anaye mtoto.
anaye mtoto. Nadhani
Akaja kuambia baadaye.
hapo nitakuwa annoyed kidogo. Nitakuwa annoyed kutokana na yale atakokuwa akilini mwangu. Haikuwa mpango wangu. Utajuaje mimi nilikuwa nataka kitu pure?
Alafu unakutana na goli moja tayari.
Ndio ndo maana nikasema sasa ikifika wakati kama huo, ndo kama ulikuwa hauishi kwenye uhalisia wako, ndo unakuja kujuta.
Mechi ishaanza.
Ah, kwamba yani mimi nilikuwa nafanya namtoa out, nampa vitu vyote hivi, kumbe ana mtoto.
Hey.
Ndo unakuja kuniambia leo. Kwa hiyo hapo hivi unaona umuhimu wa kuishi kwenye uhalisia na kutokuishi kwenye uhalisia. Kwa hiyo inakula kwa upande wake, na wewe usipokuwa unafanya maamuzi mazuri inakula pia kwa
Inakula kote. Mpe Ngosha, labda Ngosha ana mchango hapo.
Labda mimi niulize kitu kimoja na maswali mawili. Kabla sijaanza kuuliza maswali, labda naomba niulize kwa mzungumzaji aliyepita kwamba yeye amesema kwamba, nikimrejelea, amesema kwamba kuna umuhimu wa kuishi uhalisia, yani kutokana na mazingira. Amesema kuna mazingira yanakupaswa uishi kulingana na uhalisia, na kuna mazingira mengine yanakupasa uishi, yani usionyeshe uhalisia, si ndio hivyo? Sasa akawa ametolea mfano, ndio kwa mfano sasa imetokea mazingira, yani alichozungumzia yeye ni kwa upande wake tu, hajazungumzia kwa upande wa pili. Sasa kwa mfano ikatokea kwa upande wa pili na mwenzangu akaamua sasa haya mazingira sio ya kuweka uhalisia, ili nimpate huyo kijana I have to pretend, umeona?
Yeah.
Ni pretend vitu, yani kwamba nisimwambie kwa let's say mimi tayari mechi ilishaanza, si ndio hivyo? Alafu wewe kumbe na wewe kwenye hayo mazingira umeamua na wewe kuishi usiwe na uhalisia ili umpate. Si unaelewa? Kumbe wote mmekutana kwenye nini? Wote sasa tumeamua haya mazingira tusiishi uhalisia, tukakutana. Sasa kutakuwa kuna madhara gani? Hilo ni swali.
Yeah.
Umeona? Alafu pia nikaulize swali lingine kwamba kuna haja gani ya kutimiza hivyo vitu vyote wakati sina uhalali wowote wa kuwa na umiliki na huyo mtu? Mimi tu nimekutana naye friend as a friend, tukaamua kukutana hivyo, tukaanza kuishi maisha ya urafiki, let's say ndo kama hivyo tunasema mahusiano, si ndio hivyo? Yaani kuna haja gani ya mimi au yeye kuanza kutimiza hayo majukumu wakati mimi sina umiliki wowote?